Hatua ya imani ni sehemu muhimu katika kumwona Mungu. Maana Mungu anaweza akakupa maelekezo, unafanya maombi akakupa maelekezo ya namna gani tatizo lako linaweza kutatuliwa, namna gani mahitaji yako unaweza kupokea. Kama hutachukua hatua ya imani, basi hakuna kitakachotokea. Hakuna kitakachotokea. Unaweza kana Mungu amekuwezesha, amekusaidia, umeweza kusoma, una degree nyingi, una vyeti vya kutosha, lakini kama Mungu umemwomba Mungu upate kazi na Mungu amekupa maelekezo, andika barua za maombi, peleka huku, peleka huku, peleka kule. Kama hautachukua hatua ya kupeleka, maana yake zile degree zako zitabaki pale kwenye vyeti, na tutaendelea kuhuzunika, tutaendelea kusikitika, tutaendelea kumwona kama mbona tunachelewa, mbona Mungu si mwaminifu. Lakini tufanye maombi, na Mungu anapozungumza nasi tuchukue hatua ya imani ili tukaweze kumwona Mungu akifanya yale ambayo anakusudia kufanya kwenye maisha yetu. Hebu tuangalie baadhi ya watu ambao walichukua hatua za kiimani na nini kilitokea kwenye maisha yao. Napenda sana kwa sababu huyu ni mtu muhimu sana katika Biblia, Ibrahim. Ibrahim, tuangalie habari ya Ibrahim. Lakini nitangulie kusema kwamba hatua ya imani inaweza kuwa si kitu cha siku moja ama si kitu cha muda mchache. Hatua ya imani inaweza kuwa ni mpango kamili, ni mchakato endelevu, kwamba inaweza ikachukua muda, kwamba uendelee, uendelee, uendelee. Kwa hiyo ni lazima ujue kuisikia sauti ya Mungu ili kupata uhakika katika kufanya maamuzi unayotaka kufanya, kwa sababu pia unaweza ukafikiri kwamba ni Mungu anazungumza na wewe, lakini kumbe pengine hisia zako ndizo zinakwambia nenda sehemu fulani, kafanye jambo hili. Kwa hiyo ni lazima kuwa na hakika, hii ni sauti ya Mungu inazungumza na mimi, na ndipo uchukue hatua. Usipokuwa na uhakika ni sauti ya Mungu, hutaweza kuchukua hatua.